Ya watu, na tumepiga kelele sana. Unazika miili ya Watanzania waliookotwa baharini, unazika kienyeji, alafu unasema hawa Watanzania hawa sio Watanzania, pengine ni wahamiaji haramu. Haileti sense kabisa. Doesn't give us any sense. Binadamu lazima atunzwe, atunziwe utu wake katika mazingira. Maamuzi ya viongozi, baadhi ya statement zilizotoka leo za hovyo hovyo tu za kinafiki kwamba wanasikitika kifo cha Aquilina. Kuna viongozi walizungumza pale Mbweni, wabunge walizungumza wakati tunafanya kampeni za Mbweni, wakazungumza hadharani wakasema kwamba Chadema ikiwachokoza wataua. Alafu leo wamekuwa mstari wa kwanza kuzungumza hadharani, wanasikitishwa na kifo cha Aquilina. This is nonsense. Wewe uliyezungumza kwamba Chadema ikiwachokoza mnaua, leo mmeua, alafu unasikitika. Unasikitika nini? Acheni unafiki. Hili taifa ni letu sote, na sisi tuna haki ya kuishi kama ninyi ambavyo mna haki ya kuishi. Haimaanishi kwa sababu ninyi ni chama tawala basi mna haki ya kuishi kuliko wengine. That's not right, brother. Waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, Mheshimiwa mbunge Bashe na wengine, chukueni tahadhari. Hii nchi ni yetu sote. Tuijenge Tanzania yetu kwa upendo, tuilinde. Hakuna mwenye haki ya kuishi kuliko mwingine. Haki ya kuishi ni wajibu ni haki ya msingi ya kila raia, na hakuna mtu wa kuiondoa. Hakuna mtu wa kuiondoa haki hiyo. Nimalizie kwa kusema kwamba tunataka, sio tunaomba, tunataka jeshi la polisi litueleze aliyempiga risasi Aquilina na achukuliwe hatua, afukuzwe kazi, apandishwe kizimbani, ashtakiwe. Lakini tunaitaka jeshi la polisi pia limchukulie hatua kamanda wa polisi wa mkoa wa kipolisi wa Kinondoni ambaye vikosi vyake vya polisi vilishiriki katika kufanya mauaji hayo ya kikatili kabisa. Lakini pia tunataka polisi watueleze kama ni kweli walipiga risasi hewani kama wanavyodai, ilikuwaje watu wakapigwa risasi mguuni? Tuna majeruhi wawili wamelazwa hospitali ya Mwananyamala. Mmoja alikuwa ni wakala wetu, ametoka Kibaha, amepigwa risasi ya paja, ameharibika fema, huu mfupa wa paja umepasuka kabisa kwa risasi aliyopigwa na polisi. Polisi wanasema walipiga risasi hewani. Unapigaje risasi hewani afu inaenda kwenye paja? That's nonsense. Msituone sisi hatujui kufikiri sawa sawa. Kuna haja ya taarifa rasmi kutolewa ya kuridhisha na chombo ambacho ni huru, ili tujue kama kweli hizi taarifa za polisi ni taarifa sahihi. Lakini cha pili, polisi waliohusika pamoja na waliotoa hiyo command wawajibishwe. Wawajibishwe kwa kuchukuliwa hatua za kisheria. Lakini pia tunahitaji mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni awajibishwe. Huyu mkurugenzi ndiye source ya haya yote, ndiye ameleta hizi chaos. Huyu mkurugenzi angetoa barua za utambulisho na angetoa hati za viapo mapema kama ambavyo alitoa kwa mawakala wa Chama cha Mapinduzi, haya yaliyotokea jana yasingetokea. We must be proactive. Lakini wabunge hao hao wakati Chadema wanatafuta hizi barua walikuwa kimya, they were just quiet. Wakati wabunge hao hao Chadema wanakwenda kwa mkurugenzi walikuwa kimya. Wakati wabunge hao hao wanaona Chadema wameenda mpaka kwa tume ya uchaguzi walikuwa kimya. Leo wanatoka wanasema mkurugenzi angetoa barua mapema haya yasingetokea. Huu ni unafiki wa kiwango cha ajabu sana. Kama ni kweli walikuwa wanaunga mkono juhudi za mawakala wetu kupewa barua na hati za utambulisho mapema, wangetoa statement kabla haya mambo hayajatokea. Lakini tumesubiri, wamesubiri, wameona mambo yametokea. Leo na wao wanataka waonekane ni watu katika watu, kwa hiyo wanazungumza katika mazingira ya kutaka watu waone kwamba na wenyewe wanathamini utu, lakini hawathamini utu hata kidogo. Huwezi kuthamini utu katika mazingira ambayo yanaonesha kabisa kwamba kuna injustice na wewe unakaa kimya. Kuwa kimya katika injustice ni kuunga mkono injustice. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine yote, lazima mkurugenzi huyu awajibishwe na Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Wako makanisani, wako msikitini, na wengine wameshiriki kwa resma, wako kwenye mfungo huu wa Kwaresma, wamepakwa majivu juzi, lakini hawajatoa statement. Niliona viongozi wengi wa serikali wakitoa statement ya kusikitishwa na kifo cha Morgan Tsvangirai, lakini hakuna statement rasmi imetoka ya kuonyesha kusikitishwa.